Ndugu wananchi, kati ya mambo ambayo yamezungumzwa, swala la fidia limezungumzwa, maji limetolewa ufafanuzi, eneo ambalo nataka nilizungumze kwa kuwapa faraja ni yale yaliyojitokeza kwenye maeneo haya ya Nyanungu. Ni kweli tulipata malalamiko kutoka wananchi wa maeneo yale kwa kuamriwa kuondolewa kwenye maeneo ambayo wamekuwa wakiishi. Nilimwagiza waziri wa maliasili, nikamwagiza waziri wa TAMISEMI, na wote walikuja tena kwa pamoja, pamoja na waziri wa ardhi. Wameendesha mijadala na vikao kwenye maeneo yale na kusikiliza pande zote, wa TANAPA pamoja na wananchi. Kwa bahati nzuri, wakati huo Mheshimiwa Rais alikuwa anafanya mabadiliko ya wakuu wa mikoa, akaletwa Mheshimiwa Saidi Mtanda ambaye alisimamia vizuri sana, kwanza kuwapa utulivu wananchi wa eneo hilo na kuhakikishia kwamba kuna jambo lazima tulifanye. Na Mheshimiwa mbunge ameomba yale makubaliano yaliyokubaliana, ule mpango kazi uliowekwa wa namna ya kulitumia eneo hilo, ambao pia mkuu wa mkoa nalo hilo, nadhani mkuu wa mkoa anaendelea nalo kwa pamoja na mawaziri. Hata hivyo, juzi kumeanza ziara ya mawaziri 8 wanaopitia maeneo yote ya malalamiko. Moja kati ya maeneo ambayo mawaziri wao watakuja pia na maeneo haya kukutana na wananchi wa maeneo hayo. Mheshimiwa Rais kwenye eneo hili amelifanyia kazi sana kwenye maeneo yaliyokuwa na migogoro kati ya wananchi na maeneo ya hifadhi, kwa kuangalia mgogoro huo una maslahi mapana kwa upande gani, kwa wananchi au upande wa hifadhi. Yako maeneo tumehifadhi kwa lengo la utalii, kwa lengo la uhifadhi wa wanyamapori, lakini inaonekana kidogo malengo yale yamepitwa na wakati. Maeneo haya Mheshimiwa Rais wetu ameyaruhusu maeneo kadhaa. Kufikia leo hii zaidi ya vijiji 975 vimeruhusiwa viendeshe maisha yao kwenye maeneo hayo. Aje waangalie, mpaka wanakuja mawaziri wote wa mazingira, mali asili, ardhi, TAMISEMI, hao wote wanakuja ili waone umuhimu wa uhifadhi wa eneo hilo na mahitaji ya wananchi wetu, alafu tufanye maamuzi. Mheshimiwa Samia anathamini sana. Hata juzi tulipokuwa Mbarali kulikuwa na mgogoro wa mipaka ya hifadhi, lakini tukaamua vijiji 27, akaruhusu vijiji 27 viingie vifanye shughuli na kubadilisha mpaka. Sasa hilo kama ndio lazima, basi maeneo haya yataangaliwa na yale mapendekezo yaliyotolewa yatafanyiwa kazi. Kwa hiyo nataka muone kwamba serikali itaendelea kuangalia mahitaji hayo kwa kina.
Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sunny LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.